Ni wazi mpaka hivi sasa wabunge 19 ambao wanaongozwa na Halima Mdee wanajutia kile ambacho walikifanya ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tunaweza kusema kwamba hawakutizama mbele mambo yatakuwaje, na mpaka hivi sasa mtiririko wa kesi yao mahakamani unaonyesha wazi ni kwamba mzani umeegemea upande mmoja, kwa maana ya kwamba wakati wowote ule mahakama itakapofanya maamuzi wanaweza wakajikuta wako nje ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na hivyo moja kwa moja watapoteza sifa ya kuendelea kuitwa wabunge. Halima Mdee ameliona hilo na moja kwa moja mpaka hivi sasa ameanza kujirudi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Halima Mdee amezua mjadala mkubwa katika mtandao wa Twitter, na hii ni mara baada ya kuposti picha ambayo Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwa wameketi pamoja kama ambavyo imezoeleka. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe alishasema ya kwamba mambo hayawezi kuenda sawa ni hadi pale ambapo maliziano yatafanyika, na njia pekee walioichagua Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni maliziano. Kwa moja kwa moja picha ambazo zinamuonesha Freeman Aikaeli Mbowe akiwa na Kassim Majaliwa imetafsiriwa kwamba bado mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo anaendelea na mkakati wake wa kufanya maliziano na watawala. Sasa hoja kubwa ambayo nimekuletea hivi leo ni swala la Halima Mdee kuposti picha ambayo inamuonesha aliyekuwa mwenyekiti wake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe. Wengi wamemshutumu kwa kusema kwamba anatoa wapi nguvu ya kuweza kumposti Freeman Aikaeli Mbowe ikiwa amekwenda kinyume na vile Freeman Aikaeli Mbowe anataka kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mengi yamezungumzwa katika mtandao huo wa Twitter, ambapo Halima Mdee aliiposti hiyo picha akisindikiza na maneno ya no hate no fear, ambapo aliweka na emoji ya kopa, lakini pia aliweka emoji ya mkono ambao umefunga ngumi, ishara ya nguvu moja. Jambo hili si jambo ambalo limetafsiriwa na wadau wa mitandao ya kijamii tu pekee, bali limetafsiriwa na baadhi pia ya viongozi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo Peter Msigwa aliweza kuandika ya kwamba hata mwana mpotevu alipoenda mbali na akatumia pesa zake kwa anasa, baadaye alirejea nyumbani kwa baba yake na akaomba msamaha na mambo yakawa barabara kabisa. Ni wazi kwa usemi huu wa mchungaji Peter Msigwa, kama ambavyo mnafahamu yeye ni mchungaji na anatumia zaidi vifungu ambavyo vipo katika Biblia, inaonyesha wazi moyo wake ni mkunjufu, hata ambapo Halima Mdee na wenzake 18 watakapoamua kurudi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuomba msamaha. Komenti zimekuwa nyingi kwelikweli kwenye ukurasa wa Halima Mdee, na kama ambavyo mnafahamu ni kwa muda mrefu alijiweka kando na mitandao ya kijamii. Hatufahamu kwa hivi sasa ni kitu gani kimemrudisha kwenye mitandao ya kijamii, na amekuja kwa nguvu kwelikweli kumposti mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mmoja wa wadau ameweza kukomenti kwenye ukurasa wa Halima Mdee kwa kusema kwamba mpaka hapo hatujajua upo upande upi, kwa maana kwenye picha kuna Kassim Majaliwa na baadaye kuna Freeman Aikaeli Mbowe. Halima Mdee ameijibu komenti hiyo kwa kusema kwamba nipo upande ambao kiongozi wangu yupo, na inafahamika wazi kiongozi wake ni Freeman Aikaeli Mbowe. Hii inaleta picha gani kwa Watanzania? Halima Mdee anaposema yupo upande ambao kiongozi wake yupo, na kiongozi wake tunafahamu ya kwamba ni Freeman Aikaeli Mbowe. Je, pengine hii inatupa picha ya kwamba Halima Mdee sasa anajutia kile alichokifanya na anatamani sana aombe msamaha na Watanzania pamoja na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo waweze kumsamehe na mambo yaendelee kuwa shwari kabisa.
Wadau wengi wamekomenti maoni yao kwenye ukurasa huu wa Halima Mdee, ambapo huyu yeye anajiita a man of the people amesema, funga mdomo nisisikie unatoa sauti, msaliti mkubwa, unalitia taifa hasara kwa tamaa. Huyu mwingine anajiita Lifeless anasema, mbona kama wewe ndo una tamaa sana. Majibizano yamekuwa ni mengi sana kwenye ukurasa wa Halima Mdee, ambapo huyu mwingine anajiita Loma TZ anasema, dada Halima, mbona haujibu meseji zangu DM? Mwingine anasema uso kama tako la nyani, ajibuje yani? Kila mmoja anazungumza ya kwake katika hiki alichokifanya Halima Mdee. Mwingine anasema vipande vya fedha vimeushusha uthamani wako sana wewe dada. Huyu Ngolo Mahewa anasema imeshuka vipi? Usitusemee bwana. Huyu yeye anajiita Tata anasema acha upumbavu, msaliti mkubwa. Yaani ulivyofanya na unavyofanya utasamehewa na Mungu tu. Kuungana na watu waliotesa wafuasi wako kiasi kile, watu bado wapo magereza, wengine tumezika. Never, never, never. Hivyo ndivyo alivyoandika. Na huyu mwingine anajiita Nguza Bantu anasema unaanza kujikomba, eti no hate no fear. Kama una dhamira ya kweli wewe na makovid wenzio 19 wenzako, mjiuzulu ubunge wa mchongo na kupunguzia wananchi mzigo wa posho. Chezea utamu wa asali wewe. Mwingine anasema huo ni wivu, Mbowe anahitaji katiba mpya, nyie mnahitaji tume huru, hivyo tulia, tuliza kabisa. Mwingine ameposti picha ambayo inaonyesha kuna mtu amevalia mavazi yenye rangi mchanganyiko ambazo zipo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na mwingine ambaye ana kucha ndefu ishara ya mwanamke ameshika kopo lenye asali anammiminia huyu aliyevaa nguo zenye rangi ya mchanganyiko wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mwingine anasema demokrasia ni mavi kweli kweli. Huyu mwingine anasema hapa Halima Mdee, hata ungejikomba kwa namna gani hatutoweza kabisa kukusamehe, ulichokifanya unakijua mwenyewe. Asali imekwisha na sasa unataka urejee. Nini maoni yako na mtazamo wako katika hiki alichokifanya Halima Mdee? Unadhani pengine Halima Mdee anataka ianze safari mpya ya kurejea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Je, itakuwaje kuhusiana na swala la ubunge wake? Ataweza kufanya maamuzi magumu ya kujiuzulu, kwani ndiyo kiu pekee ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Dondosha maoni yako kwenye comment section.